Ni suna eh?
Suna kubwa, nusu ya dini.
Na ni sheria katika dini yetu ya Kiislamu. Sasa ukiona kijana mwenzio anapiga hatua mpaka anaamua sasa kuachana na ubachela, uhuni tuseme kwa lugha nzuri, anaenda kuhalalisha, kumfurahisha Mwenyezi Mungu, wewe ukae usononeke, uungurike, inakuwa haipendezi.
Ndio. Hauoni kabisa.
Huo ni uchawi ambao hauhitaji hata ungo kupaa.
Kabisa. Kabisa.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Siku ya jana msanii hapa sasa tunamzungumzia msanii, kwa upande mwingine tunamzungumzia bosi wetu Diamond Platnumz, bwana Nasibu.
Tubaki kwenye usanii.
Tubaki katika usanii kwa sababu tukiweka ubosi kidogo vitabana.
Ukeka ubosi kidogo kuna vitu, tubaki kwenye usanii.
Tubaki katika usanii.
Ndiyo,
Siku ya jana bwana msanii Diamond Platnumz ametudhihirishia kwamba alishawahi kufunga ndoa.
Aliwahi.
alishawahi kuoa.
Alishawahi.
Alishawahi kuoa na bibie, japo hajamtaja ni nani, lakini wambea kwa jicho la karibu kabisa tukamzumu yule bibie ambaye amekaa kwenye sofa la cream, tukamzumu vizuri
Eh, eh, mm.
Sofa?
La cream.
la cream. Pale ni nyumbani kwa Shewari, nyumbani sio ofisini.
Kwa Shewari huyu wa Dar es Salaam.
Kinondoni, wa Dar es Salaam. Nyumbani kwake, na yule ambaye unayemuona kule pembeni kuna picha ya kama mama yetu amesimama, yule ni mke wake, mke wa Sheikh Walid.
Hebu ngoja nirudi tena tutazame.
Eh, yule alikuwa amejitanda hivi.
Amejitanda, inasemekana kwamba yule ni mke wa pili.
Eh,
Mke wa pili.
Kwenye zile picha.
Yu mweupe hivi kama Mwarabu.
Ndio. Kwenye picha hii?
Ana ujamaa. Huyu
Hii
sio alosimama huko kabisa.
huku alosimama.
aliyosimama hii.
Ana ujamaa na
Hapa Nasibu amemshika kichwa huyo mwanamke ambaye tumemzoom.
Inasemekana kwamba yule unayemuona kule ndio mke wa shehe wetu Sheikh Waridi, alafu ni ana ujamaa na tajiri mmoja Dar es Salaam.
Walidi.
Mm.
Mke wa tajiri, maana sio mke wa tajiri hapa Dar es Salaam ni ndugu
Eh,
Ndio.
yake. Kwa hiyo nachokiona ni cha kweli. Bwana Simba, hebu kwa faida ya ambaye jana pengine hakubahatika kuwa na bando la Mixx by Yas, tumkumbushe Bwana Diamond Platnumz alitease ama kuposti jumbe moja hivi nzuri kabisa ambazo miongoni mwao waliungulika na mwingine walifurahia.
eh. Mm.
Hadija.
Haya, Diamond Platnumz bwana, jana kupitia peji yake ya Instagram aliandika, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ili hali ukweli unao ndani. Anasema kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anaendelea na kusema hivi, anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi.
Rudia iko kipengele.
Huyu Diamond
Wacha mwisho.
Rudia ile pala ya nyuma kwanza kidogo. Huyu ile Diamond.
para ya nyuma, si ndio huyu?
Huyu Diamond,
Ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa.
Ndio. Rudia tena hapo tena kwa msisitizo, naomba.
Huyu.
Huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa, na kuna siku
Ya mwisho ya tatu. Ya mwisho ya tatu, Hadija. Kuna maana kubwa sana kwenye hiyo sentence.
Hiyo paragraph ya mwisho ya chini.
Maana kubwa, yani hiyo paragrafu ya mwisho ni ya msingi sana. Rudia.
nataka niwaambie
Kwa maana aliacha, ametoa talaka.
Sasa hapo hapo.
Swali la tatu, la nne. Je, huyo mtu ambaye alishawahi kumuoa ama tayari ameingia naye kwenye safari ya ndoa ni nani? Maswali mengi sana.
Akija subiri. Anafahamika hata ukiangalia swali la mwisho ambalo umeniuliza, ukizumu ile picha ya binti ambaye amevaa nguo nyeupe, by the way ni Zuchu.
no, kuna picha mbona hata Shamira Mshangama ameposti Zuchu.
Shamila ameposti, watu wengi wameposti.
Hata Zuchu mwenyewe alijirekodi yupo kwenye gari akisema mume wangu.
Zuchu mwenye, yeah of course. Umeelewa? Yule ni Zuchu. Alafu swali, akija sasa hivi Diamond, ukipigia simu atakwambia hiki ambacho mimi nakwambia kwamba jamani, nilikuwa amfahamu, nimewahabari.
Kwamba mimi sasa hivi ni mume wa mtu lakini nilishaoa.
Kwa nini kuna swali la talaka linakuja hapa? Yaani kwa nini watu wanapata hiyo kwamba kuna talaka?
Kwa sababu nilishawahi.
Wewe kama mbea wa za ndani, kwa nini watu wanahisi kwamba wale
Kwa sababu
Tutakuja
haya maswali ya watu ambao wanajiuliza. Sasa
ndio maana nimekwambia wewe unaniuliza vitu ambavyo nishakujibu Mamvi, yani kwamba sasa hivi Diamond
mimi nimeelewa
hivi.
kwamba mimi nimekuhabarisha wewe ulikuwa hujui. Jamani, mimi nishawahi kuoaga, sio
kwamba mimi nilishawahi kuoa, nishaoa.
Sio mgeni.
mgeni, labda mmesherehekea shughuli ya Jux, mimi mnaniona sijaoa. Jamani, mimi nimeoa.
Sawa, hapo tumeelewana vizuri.
Umeelewa eh? Ehe.
Mdogo mdogo.
Moja ya kitu ambacho watu wengi hawakifahamu na kitu ambacho hata yeye mwenyewe Diamond nilishawahi kuzungumza naye kwenye parking za Wasafi Media hapa, nilibahatika kuzungumza naye, yes, anakwambia nyuma, mimi nishawahi kuwa na ma ex wengi
Chini hapo. Inafahamika sana.
wanajulikana, umeelewa vizuri, lakini wote mwisho wa siku wananitenda.
Ndio.
Utasikia huyu yuko na huyu, huyu anatembea na rafiki yangu wa karibu, huyu katoka na huyu, huyu kaletwa mpaka kuna subiri, wakati mahusiano, yes, wakati kipindi hiko yupo na mahusiano nao.
Wakati yuko kwenye mahusiano nao. Kuna mahusiano nayo.
Kipindi hiko Diamond anatembea na Wema Sepetu kwa wambea ambao sio hao wambea wa 2000, sisi wambea manguli wa enzi hizo, toka usipojipanga nitakupanga.
Wavingunge
Okay.
Birthday ya Wema Sepetu kipindi hiko anakaa Akachube Road.
Akashuka.
zilishuka gari mbili.
Diamond, gari mbili zilishuka pale. Diamond mwenyewe kajitutumua mtoto wa watu, kaleta pale Morano nyeusi, tumekaa tunamshangilia bosi kaleta gari, huyu ndo mwanaume.
Kaleta Morano.
Kumbe kuna BMW inaletwa nje. Nje BMW. Kalikataa Morano kaenda kwenye BMW. Ile mwamba ilimtesa sana. Sana na hata kuja kusahau.
Lakini aliwahi kufunguka kwenye mahojiano yake.
Of course, na alisema ndio nawakumbusha hawa wambea ambao wanajiita wambea wa 2000 walioanza juzi ambao hawafahamu.
Na waelewe.
Diamond kashatendwa sana na ma ex hapa katikati, lakini ye mwenyewe kwa mujibu wake yeye anakwambia kwamba Zuchu hajawahi kumpiga tukio hata siku moja. Anaishi kwa amani na furaha.
Kwa nini asimpende?
Kwa nini asimpende?
Na meza mate kidogo hapo.
Meza ya kuingia kabisa.
Tuendelee.
Umeelewa?
Tuendelee.
Zuchu ni binti ambaye ana wewe sasa hivi niulize mabinti wengi hapa mjini Dar es Salaam, wengi niwaulize kwamba nani ana uwezo, ana access ya kumwachia mume wake au mpenzi wake simu isiyokuwa na password.
Khadija.
Haya ni wewe, tafadhali we usisababishe mvua zikanyesha saa hizi, jua nje linawaka.
Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa.
Wasoma tu.
Mimi wa kwangu anaweza mimi.
We, kando lako ile ninavyolijua.
Kando gani?
Au niseme saa hizi.
Anaweza, yani wa kwangu mimi anaweza.
Kwa hiyo ni agharabu sana kuona binti amejilipua na kumwachia kwamba mwanaume anapotaka simu muda wote, masaa 24 chukuaga we.
Yaani kwa simu ndio imekuwa kigezo kikubwa.
No, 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 kimoja
Okay.